Walibni Hibban, na imepokewa na Ibn Hibban hadithi ya kwamba man adraka subha walam yutir, yeyote atakayediriki asubuhi, yani sala ya asubuhi, walam yutir, na ikawa hakusali witri, fala witra lahu, basi hakuna witri kwa mtu huyo. Sawa, eh? Fala witra lahu, hakuna witri kwa mtu huyo. Hadithi hii kama tulivyoona nayo imepokewa na Imam Muslim vile vile na Ibn Hibban. Anasema Sheikh Abdullah Al-Bassam katika kusherehesha Bulughul Maram kwamba riwaya Ibn Hibban isnaduha sahihun, riwaya ya Ibn Hibban isnadi yake ni sahihi, na akaisahihisha vile vile Ibn Khuzaima na Al-Hakim, na akaiwafiki Imam Adh-Dhahabi. Wa dhakara lahu Al-Hakim shahidan, na Imam Hakim akaitajia ushahidi min hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya Ibn Umar, wa sahahu, na akaisahihisha, wa wafaqahu Adh-Dhahabi, na akaiwafiq al-Imam Adh-Dhahabi. Ma yukhadhu min al-hadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii, tunajifunza kwamba alwitru min salati al-laili, kwamba witri ni katika sala za usiku. Sawa, na ni katika visimamo vyake, min qiyami layl, walakinahu yukhtamu bihi salatuha, lakini hii witri huhitimishiwa zile sala za usiku, huwa ni hitimisho na ndiyo kama kufuli vile ya sala za usiku. Liyutiraha, ili aifanye kwamba zile sala za usiku idadi yake ni witri. Kama tukhtamu salatu nahari bi salati almaghrib, kama ambavyo sala za mchana huhitimishwa kwa sala ya maghrib, litutiraha, ili zifanywe kuwa ni witri zile sala za mchana. Sawa, eh? Ukiangalia alfajiri ni raka mbili, sawa, eh? Adhuhuri nne, lasiri nne, zote ni shufa hizo, lakini maghrib ni raka tatu. Kwa hiyo maghrib imekuwa ni witri, witru nahari ndiyo witri ya mchana, lakini hiyo ni fardhi. Lakini hii witri ya usiku ndio imekuwa witru laili, nayo sio fardhi, lakini imesisitizwa sana, ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa mpaka baadhi ya wanazuoni wa Kihanafi au madhhabi ya Kihanafi imekwenda kwamba ni fardhi. Sawa, ni fardhi hasa hii salatu alwitr, lakini madhhabu aljumhur ndiyo sahihi ya kwamba hii ni sunna iliyosisitizwa. Kwa hiyo witri ndiyo swala ya kuhitimishia swala za usiku. Kwa hiyo witri ndiyo swala ya kuhitimishia swala za usiku. Lakini pia tunaona kwamba anna akhira waqti alwitr, tunaona kwamba mwisho wa wakati wa witri, wa sala ya witri, huwa tuluu alfajri thani, ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Sawa, eh? Mwisho wa sala ya witri ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Fa idha talaa alfajru, kwa hiyo inapochomoza alfajiri, faqad fata waqtu alwitr, basi inakuwa umeshapita wakati wa sala ya witri. Sawa, eh? Yani ile alfajiri inapochomoza, alfajiri ya pili ile, kwa maana adhana ya pili inapoingia, basi ule wakati wa witri unakuwa umefanya nini? Umeshamalizika. Faman autara ba'da tulu'i as-subhi fala witra lahu. Sasa atakayeswali witri baada ya kuchomoza kwa alfajiri, yani asubuhi, basi hakuna witri kwa mtu huyo. Sawa, fala witra lahu, basi hakuna witri kwa mtu huyo. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ajma'u, wamekubaliana wanazuoni, ala anna ma baina salati al-ishai ila tulu'i al-fajri waqtun lilwitr, ya kwamba baina ya sala ya Isha mpaka kuchomoza kwa alfajiri ndiyo wakati wa nini? Wa sala ya witri pale.
Wakati wa sala ya witri ni baina ya sala ya Isha, yani kishamaliza Isha mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ama awwal waqtihi, ama mwanzo wa wakati wake, ama mwanzo wa wakati wake, fataqaddam, imetangulia huko katika hadithi zilizopita na sharhi zake, annahu ba'da salati al-isha, ya kwamba unaanzia pale baada ya sala ya Isha tu. Ukisha swali Isha basi witri ndo inaanza hapo. Walau kanat majmu'atan taqdiman ma'a al-maghrib, hata ikiwa zimekusanywa hii sala ya Isha imekusanywa na sala ya maghrib. Mfano ulikuwa una dharura ya safari ukasali maghrib na Isha zote katika wakati wa sala ya maghrib, sawa Zote umeziswali jamaa taqdimin, mchanganyo wa kutanguliza, sawa Umeswali katika mchanganyo wa kutanguliza. Sasa pale pale hata kama ni wakati wa maghrib kama huu tulionao basi unaweza ukaswali nini? Witri, kwa sababu kwa upande wako wewe inakuwa Isha imeshapita, kwa maana ushasali swala ya Isha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wakati wake wa mwanzo unaanza pale baada tu ya kumaliza swala ya Isha, hata kama imeswaliwa jamaa takdimin, kwa mchanganyo wa kutanguliza pamoja na sala ya maghrib. Wadhakara Ibn al-Mundhir an jama'atin min as-salafi, na akataja Ibn al-Mundhir kutoka kwa kundi la waja wema waliotangulia kwamba anna lilwitri waqtaini, kwamba witri ina nyakati mbili. Anna lilwitri waqtaini, kwamba witri ina nyakati mbili. Ikhtiyariyun wa idtirari, kuna wakati wa khiari, kwa maana una khiari, ukitaka utasali, ukitaka utaakhirisha. Wadtirari, na ule wakati wa dharura, sawa. Kuna wakati ambao ni wa ikhtiyari, kwa maana ndio mzuri zaidi wakati huo, sawa ndio wakati bora zaidi, lakini kuna wakati al-idtirar wa dharura. Falikhtiyari, kwa hiyo wakati wa ikhtiyari ambao ni wakati bora wa witri, yantahi bitului alfajri athani, unamalizika kwa kuchomoza kwa alfajiri ya pili, sawa Unamalizika kwa kuchomoza kwa alfajiri ya pili, yaani baada tu ile adhana ya pili, basi witri inakuwa imeshamalizika wakati wake. Walitirari, na wakati wa dharura, la yantahi illa bisalati subhi, haumaliziki isipokuwa kwa sala ya asubuhi, haumaliziki isipokuwa kwa sala ya asubuhi. Yani kwa maana hata umeshasikia adhana, sawa ya pili ile ikawa umechelewa, basi baadhi ya wanazuoni wanasema unaweza ukasali pale madam sala ya alfajiri haijaswaliwa. Huo ni wakati wa dharura tena, lakini ni vyema mtu kutokufikia huko ukaisali witri kabla ya asubuhi. Kwa hiyo ndio hiyo hadithi kwamba autiru kabla an tusbihu, swalini witri kabla hamjapambazukiwa, yani kabla hamjaswali sala ya asubuhi. Dhahiru alhadith, dhahiri ya hadithi inatuonesha kwamba anna alwitra alladhi fata waqtuhu, kwamba ile witri ambayo wakati wake umeshapita, idha kana tarkuhu an amdin, ikiwa kuiacha kwake imekuwa ni kwa maksudi, yani mtu muda alikuwa nao, ameamka yuko macho, ikawa hakuiswali manake, sawa Sasa fa inna tarikahu fawata ajrahu, inakuwa yule aliyeacha ndo ameshapoteza ule ujira wake, sawa sawa Ule ujira wake inakuwa tayari amesha upoteza, kwa maana hata akiswali baadaye inakuwa muda umeshapita. Ama naimu au nasi, ama aliyelala au alisahau, Fahuma maudhuu alhadithi alati insha Allah, hiyo ndiyo maudhui ya hadithi hii inayofuata hapa mbele insha Allah. Hadithi inayofuata nasema Ibn Hajar rahimahullah, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man nama anil witri au nasiyahu, yoyote atakaye lala akapitwa na witri, au nasiyahu, au akaisahau witri hiyo, falyusalli idha asbaha, basi na asali pale atakapopambazukiwa, au dhakara, au atapokumbuka. Sawa, Man nama anil witri, atakayelala akapitwa na witri, au nasiyahu, au akaisahau, falyusalli idha asbaha, basi na asali atakapopambazukiwa, au dhakara, au atakapokumbuka. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i, hadithi hii imepokewa na maimamu watano isipokuwa al-Imam an-Nasa'i. Hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa. Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Yadullu alhadith, inajulisha hadithi hii ala anna man nama anil witri falam yastayqidh hatta tala'a as-subhu athani, kwamba yule aliyelala akapitwa na witri ikawa hakuamka mpaka alfajiri ya pili ikachomoza, kaamshwa na adhana labda, au nasiyahu falam yadhkuruhu hatta talaa alfajr, au akasahau ikawa hakukumbuka mpaka alfajiri ikachomoza, annahu yusallihi, kwamba huyu ataiswali, anaweza kuiswali. Sawa, anaweza akaiswali walau baada tului as-subhi thani, hata kama ni baada ya kuchomoza kwa alfajiri ya pili, kwa sababu ni kwa dharura na amepitwa na ni kawaida yake kusali, kwa hiyo usingizi umemchukua, anaweza akailipa. Tayib. Kwa hiyo kutokana na usahihi wa hadithi ni kwamba inaweza kufanyiwa kazi nayo, kama alivyosema Al-Hakim wa-Dhahabi, innahu ala sharti ash-shaykhain, kwamba hadithi hii iko katika sharti la mashekhe wawili, yani al-Imam Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa maa hadha, na pamoja na haya, fa innahu mashmulun bil hadithi alladhi fi al-Bukhari wa Muslim, hii imekusanywa vile vile katika ile hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Anas radhi za Allah juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man nama an salatin au nasiyaha, yoyote atakayelala akapitwa na sala au akaisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi na aisali atapoikumbuka. Sawa, Man nama an salatin au nasiyaha, atakayelala akapitwa na sala au akaisahau sala hiyo, falyusalliha idha dhakaraha, basi na aisali atapoikumbuka. La kafarata laha illa dhalik, hakuna kafara yake swala hiyo isipokuwa hiyo, iswaliwe tu. Sawa. Kwa hiyo hapa inakusanywa swala ya fardhi na swala ya sunna, ikiwemo swala ya witri, kwamba ikikupita umelala umesahau, basi pale utapokumbuka utapoamka, ndipo utakapoiswali. Tayari hapo Tayib. Fala taarudha baina hadha alhadith wal hadith alladhi qablahu, kwa hiyo hakuna mpingano kati ya hadithi hii na ile hadithi iliyopita kabla yake. Sawa. Ile hadithi iliyopita kabla kwamba man adraka subha wa lam yutir fala witra lahu, atakayediriki asubuhi, yani atakayediriki asubuhi na ikawa hakuswali witri, hakuna witri kwake yeye. Hadha fi haqqi dhakiri wal mustayqidh, hii ni kwa yule ambaye Aliyekuwa yuko macho na hajasahau ikawa ameiacha tu, basi ikishafika asubuhi ataambiwa we basi tena witri, kwa sababu ameiacha mwenyewe kwa makusudi. Kwa hiyo kwa upande wake yule ni sawa, tofauti na huyu. Huyu yeye alikuwa na dharura, amelala, amesahau. Kwa hiyo kwa upande wake wakati wa witri unaendelea, kwa maana anaweza akailipa tayari hapo. Dhahiru alhadithi wa ma'ahu hadithu sahihaini aidan, dhahiri ya hadithi na pamoja nayo hadithi ya sahihi mbili kama tulivyoitaja hapa kwamba anna man nama an witri hatta asbah, kwamba mtu aliyelala akapitwa na witri yake mpaka akapambazukiwa, au nasiyahu au kaisahau, annahu yusallihi ba'da tulu'i alfajr, kwamba yeye ataisali baada ya kuchomoza kwa alfajiri, wa anna hadha huwa waqtuhu ash-shar'i adaan la qadaan, na kwamba wakati huu utakuwa ndio wakati wake kisharia. Sawa, Ndio wakati wake, hatohesabika kwamba analipa, tutasema kwamba analipa tu kilugha, lakini hasa kisharia ndiyo wakati wake, sababu ndio aliyoudiriki.